Mchezo huu kwa upekee wake unaitwa Kariakoo Derby. Ni mchezo wa watani kati ya Yanga na Simba, lakini kwa upekee wake unaitwa Kariakoo Derby. Na hapa niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, na niwape pia ujumbe wachambuzi wa mpira wa miguu hapa Tanzania. Tunaikosea sana heshima Kariakoo Derby, sisi waandishi wa habari, mimi pia nikiwa miongoni mwenu. Tunaikosea heshima Kariakoo Derby namna ambavyo tumeruhusu takwimu za miaka 20 iliyopita tuzitumie mpaka leo hii without kuhoji wala kuwaambia Afrika kwamba dabi yetu sasa haipo hapo ambako mmeiweka. Miaka na miaka Kariakoo Derby ukisikia inatamkwa, mtu anakuambia kama sio ya sita ya tano. Inaanza kutajwa sio Cairo Derby, inakuja sijui Kaizer, sijui inakuja wapi huko Morocco, sijui wapi. Lakini kiuhalisia ndugu yangu, hapa tunavyozungumza sasa hivi current dabi hii ya Simba na Yanga, dabi hii ya Kariakoo Derby inashika nafasi ya tatu kwa ukubwa na ubora barani Afrika. Naweza kuargue na mtu yoyote yule. Ukiniwekea hapo dabi ya Cairo, ukiniwekea hapo dabi ya Morocco, lakini zingine zote tumeziacha mbali tayari. Semeni hili jambo, msisubiri mpaka siku iandikwe, yani uende kwenye website kwa Kiingereza kwamba okay, Kariakoo Derby sina nini, so ndo mnaanza kuchukua, mnaona ndo ukweli. Semeni hata kwa Kiswahili kwamba dabi ya Kariakoo sasa hivi iko nafasi ya tatu kwa ubora na ukubwa barani Afrika. Hizo mbili ni kwa maoni yangu, nafikiri zimetangulia bado. Lakini huwezi kuniambia kuna dabi sio ipo Ghana, Asante Kotoko shajifia unaweka juu ya Kariakoo Derby. Si kuna dabi iko South Africa hapo Kaizer Chiefs na Orlando, dabi hata haieleweki. Unajua dabi sio tu watu kujaa. Sisi tunajaa.
Mitatu ya nguvu ya Rais Samia. Ya Rais Samia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.